Nimshukuru Mungu kwamba mechi imesha salama. Lakini la pili ni wapongeze washindi Young Africa kwa kupata matokeo mazuri. Tatu ni waombe radhi mashabiki na wanachama wote wa JKT Tanzania kwa kuto kucheza katika kiwango kizuri mchezo wa leo. Nikiri kwamba hatukuwa kwenye ubora wetu, lakini pia tumeshindwa kuwa na nidhamu nzuri ya kutumia nafasi ambazo tumetengeneza. Kama ambavyo umeona game imeanza, tumetengeneza nafasi nyingi za kufunga kipindi cha kwanza zaidi ya Young Africa. Karibuni nafasi 4 au 5 za wazi ambazo tungezitumia matokeo yasingekuwa haya. Lakini kwa bahati mbaya hatukuwa na nidhamu nzuri ya kutumia nafasi hizo. Wenzetu watumia nafasi moja vizuri wakatuongoza. Second half tumefanya mistakes, wenzetu wameitumia na wakaingia mchezoni. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hatukucheza vizuri na nikiri hilo, lakini pia huenda imechangiwa na siku 21 ambazo tumekaa bila kucheza mechi yoyote. Inawezekana ni hilo, lakini mwisho wa siku ni kwamba mimi kama coach pamoja na benchi langu la ufundi tutakaa chini kuangalia makosa ambayo tumeyafanya, tuyarekebishe vipi na yasijirudie. Ni kweli hapa pana kitu ambacho wengine hawakukifahamu. Mwishoni mwa mchezo baada ya kufunga goli la tatu, kimsingi ni kwamba kwa nature ya timu yangu na ubora wa timu yangu hatujawahi kufunga magoli yale kwa muda mrefu, kwa maana magoli matatu ni mengi sana, na tayari tumeshaanza kuwa tumechanganyikiwa. Plani iliyofuata ilikuwa ni ku freeze mpira uishie na goli tatu. Ndio maana umeona tumebakia tunacheza mpira, tuna possess as if sisi tunaongoza, kwa sababu tungeendelea kupambana manake tungepoteza kwa magoli mengi zaidi. Kwa hiyo alicheza kufuata maelekezo na nashukuru Mungu kufuata maelekezo, tukawa freeze Yanga waishie pale ambapo walikuwa wameishia, kwa sababu tungeendelea kumenyana nao matokeo yake yangekuwa mabaya zaidi. Swali lingine kwa kocha. Inawezekana maana nimesema kwamba kama mmeangalia game vizuri, kama tungezitafsiri nafasi ambazo tulizipata sisi mapema, game isingekuwa hivyo ambavyo imekuwa. First half tumepoteza clear chance 4. Sio? Yanga wamepoteza nafasi, wala haikuwa nafasi ya Young Africa, lakini striker ameitumia, amelazimisha, akaifanya kwa nafasi wakapata goli. Huo ndio mpira jinsi ambavyo ulivyo. Huwezi kuona kabla. Tumeona the way ambavyo wamecheza vijana wangu, lakini hao ndio ambao mimi huwa matokeo wananipatia. Na leo wameshaanza kupata matokeo. Na waamini na wakubali, nitakaa nao chini kuona nini kimewasibu, turekebishe ili tufanye vizuri baadaye. Ilikuwa ndio plani yetu kwamba aje aingie kwa maana ya kufanya kitu kizuri kiwanjani, lakini matokeo wakati anakuja ameshakuwa vinginevyo. Wakati mwingine mwalimu una plan kitu alafu kinavuruga njiani. Kwa hiyo tulimbakisha nje kwa maana atakuja afanye kazi ambayo anaweza kufanya, lakini kwa bahati mbaya amechelewa na hali imekuwa sio nzuri.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.